Za masiku shoga yangu. Siku hizi umeadimika, yani baada ya harusi umeadimika kweli kweli, au ndio hivyo mambo ya ndoa yanakubana? Hamna bwana, sijaadimika, mi nipo mbona, yani si unajua tena ubize ubize wa hapa na pale, maisha yanavyoenda, ndo hivyo, sijakutenga bwana rafiki yangu, mi nipo. Haya mama, kwani utasema basi shemeji amekubana? Na siku hizi unavyong'ara, yani unapendeza hatari. Inaelekea shemeji yangu anakutunza vizuri, yani anakuhudumia kweli kweli, yani kitu kinang'ara, kitu chombo wewe. Afu Kidawa wewe, acha masiara yako bwana. Mi mbona nipo kawaida tu, sasa nimebadilika na nini? Yaani watu wengine bwana, mna mambo. Kwanza niambie, vipi mwanao anaendeleaje? Sijakusikia unamwongelea sana kuhusu tena mwanao, baba Jeni, naona upo kimya tu. Niambie, vipi? Wako sawa kweli? Yaani shoga yangu acha tu, niko kwenye wakati mgumu. Unajua kwamba baba Derek anataka kumchukua Derek aende kuishi naye kwenye familia yake. Na yani kaning'ang'aniza kweli, yani ananiomba kweli kweli. Yaani sielewi nitaishi vipi mbali na mwanangu. Na mwanangu naye amesema anaweza akakubali, japo sijajua hapo mwishoni atabadilisha mawazo au la. Yaani ninachowaza unajua ni nini? Yule mwanamke yule ninavyomjua mama Jeni, ataweza kuishi na mwanangu kweli? Na siku akijua kwamba yule ni yani ni mtoto wa mume wake kweli itakuwaje? Yaani sielewi kabisa. Si watanitesea mtoto wangu mimi. Nawaza acha tu. Wewe usiniambie, kumbe ndo imekuwa hivyo. Sasa kwa nini anang'ang'ania kumchukua sasa hivi eh? Kwa nini asimlee tu akiwa kwako? Kwa nini amchukue yani? Sielewi. Si ana mtoto tayari, yeye shida yake ni nini? Huyo baba naye hajielewi. Hivi hajui kwamba wanawake wanavyochukia watoto wa waume zao, yani watoto wa nje. Wanaweza wakamtesa mwanao mpaka ukaomba po. He. Yaani akigundua tena, akigundua kama wewe Kidawa ambaye ulishaishi pale kwake. He. Sijui ni moto gani atauwasha. Si mnamjua vizuri mama Jeni. Mi sikushauri rafiki yangu, sikushauri kabisa. We mkatalie, kama anahitaji kumuona mwanae, awe anakuja kumuona kwako. Eh? Yaani unamruhusuje aende kuishi pale? Yaani kwa namna gani yani? Yaani sielewi ni kwa sababu gani amepata ile wazo. Na huyo mke wake atamwambia nini sasa? Yaani ndo yaliyojiri shoga yangu, hata sielewi. Si unajua tena mtu mwenye mtoto wake akishaamua jambo lake ndo hivyo tena yani atalifuatilia mpaka liwe hivyo. Mwanzoni nilimkatalia, lakini nikakumbuka kwamba mwisho wa siku yule ni baba yake. Kitu kinachoniwazisha tu ni kwamba mwanangu ataishi maisha gani pale, na siku huyo mama Jeni akijua kwamba yule ni mtoto wangu na baba yake ndio huyo mume wake. Ndio hicho tu kinachoniwazisha. Yaani hata sielewi. Yaani hata sijui walipata wazo gani la kusema sijui wanahitaji mtoto, sijui wa kumlea kutoka kwenye kituo. Yaani huwezi amini kwamba watamfanya eti ni mtoto ambaye ametolewa kwenye kituo cha watoto yatima. Hivi kweli? Da. Da, kweli hiyo hali inanishangaza sana. Da. Ngoja nitamtafuta naniliu yule dada yule ambaye sasa hivi ndio mfanyakazi wao. Yule anaitwa sijui Cha Usiku. Nitamtafuta Cha Usiku nimuulize, anaweza akapata dodoso mbili tatu kwa nini sasa hivi wanahitaji mtoto wa kumlea. Nitaongea naye afu nitakujulisha. Sawa rafiki yangu, yani nipo kwenye wakati mgumu sana, ndio hivyo tu, sina namna. Na Derek mwenyewe alisema anaweza akakubali au asikubali. Kwa hiyo chochote atakachowaza mwanangu, mi nitamsapoti. Yaani na alishasemaga hawezi kukaa mbali na mimi, sijui ataenda kuzoea vipi hayo maisha. Kuwa na amani shoga yangu, kama ulisharuhusu, yani ulishamkubalia, inabidi tu ukubali sasa, hakuna jinsi. Ila naamini sidhani kama watamtesa, kama ni baba mwenyewe ameamua na au wote wawili wameamua na wasijue kwamba yule ni mtoto wa huyo mume wake, haitakuwa shida, watamlea tu, maana si unajua wale wana pesa. Unajua tena watu wenye pesa zao, afu wana mtoto mmoja, mtoto mwenyewe mkubwa yupo chuo sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri wanakuwa labda wapo wapweke nini. Shida ni kwamba na wewe pia utabaki mpweke, utakuwa unakaa na nani sasa? Ndio hivyo tena, huna mume, boyfriend ndo sijui kama una boyfriend sasa hivi. Kwa hiyo yule ndo unajua ndo alikuwa kampani yako. Sijui utaishi maisha gani rafiki yangu. Nakuonea huruma sana. Yaani mimi pia ndo hapo pia sielewi. Yaani nitakuwa mpweke wa hatari. Narudi nyumbani nakutana na nyumba inanitazama. Maana nilikuwa nikirudi nakutana na mwanangu, tunapiga story mbili tatu, tunaamka tunalala. Hivyo yani kwa tumezoeana sana, yani tunavyopendana. Sasa hivi nakutana na nyumba inanitazama. Mbona kazi ninayo mi Kidawa? Cha usiku mambo.
Uko poa wewe? Nafurahi sana umeitikia wito wangu. Sikutegemea kama ungeweza kutoka nyumbani usiku huu. Poa, sijui wewe. Nimekushangaa kweli kunipigia simu saa hizi na kuniambia nitoke. Sijui una shida gani? Ni kitu gani kimetokea ambacho usingeweza kusubiri mpaka kesho? Yaani acha tu shoga yangu, kuna kitu nataka nikuulize. Halafu kabla sijakwambia ni kilichonileta. Mbona unang'aa sana siku hizi shoga yangu? Una siri gani unayotumia? Hebu niambie mwenzio na mimi ning'ae hivyo. Maana nilivyokuacha kipindi kile na sasa hivi nakuona tofauti. Yaani unang'ara wewe. Yaani huwezi amini. Mi pia hata sielewi imekuwaje. Najiona tu nabadilika rangi. Sijatumia chochote, yaani huwezi amini. Sijui ndio maisha ya Dar yamenipenda au kuna joto sana, hata sielewi. Haya, niambie bwana kilichokuleta, nirudi kwangu. Si unajua tena niko kwa watu, wasije wakanishangaa usiku huu niko wapi. Ila kweli bwana, labda Dar imekupenda na joto lake, si unajua tena. Aya, sikia, unajua nini? Kuna kitu nataka nijue kuhusu hiyo familia unaishi nayo. Nadhani hautaweza kunificha kitu chochote, si ndio? Mimi najua wewe ni rafiki yangu, hautanificha. Sasa shida ni kwamba nataka nijue sasa hivi huyo nanili, huyo mama Jeni, huyo na baba Jeni, eti wanataka kumleta mtoto sijui kwenye kituo, sijui wanataka kulea mtoto, mbona sielewelewi? Nimesikia tu tetesi, nikasema kwa sababu unaishi nao nikuulize wewe, labda unaweza ukaelewa, maana si unajua nilikuwa naishi huu mtaa, kwa hiyo nikikutana na watu wa huu mtaa wananiambia ambia, nikawa sielewi, nataka nipate uhakika kutoka kwako. Da, haki ya Mungu. Yaani we Maria una mambo. Usiku wote huu ndio unajua kuniuliza kuhusu hilo swala la watu ambao hata hawakuhusu. Du, nimeamini kweli we ni mbea. Kwani wanakuhusu chochote? Haki ya Mungu, huyu ambaye anahitaji kujua sijui ni nani. Ah, ila ngoja tu nikwambie, maana hata sio ndugu zangu, siwezi kuficha chochote. Sikia, mimi nawasikiaga wanaongea, sio kwamba wameniambia mdomoni, hapana. Nikiwa tu na shughuli zangu huwa nawasikia wanaongea, mara sio wanakuwa wapweke, Jeni kashakuwa mkubwa na hivi ndo yupo chuo, wako tu wenyewe, hawana mtoto mwingine. Kwa hiyo mama, yani wametafuta sijui mtoto, nasikia hawezi kuzaa tena. Wametafuta mtoto kwa muda mrefu hawapati. Kwa hiyo wakashauriana watafute mtoto kwenye kituo cha kulelea watoto waweze kumlea kama mtoto wao. Ndio hicho tu ninachojua, sijui zaidi shoga yangu. Jamani, cha usiku, mi sio mbea bwana, nilitaka tu kujua. Kwa hiyo ndo imekuwa hivyo, aise, wamekuwa wapweke. Ina maana huyu mama Jeni hawezi kupata mtoto tena? Da, aise, sio atakuwa amepatwa na shida gani? Kwa hiyo ndo wameamua kutafuta mtoto. Kwa hiyo na mtoto mwenyewe analetwa lini? Au hujui chochote? Mimi kama nilivyokuambia sijui zaidi ya hapo. Mimi ninachojua ni kwamba wako kwenye process za kumleta mtoto. Kwa hiyo atamlea kama mtoto wao. Sijui tena kwamba anakuja lini, anakujaje, sijui kwa kweli. Hayo mengine mimi naona hata hayanihusu. Mimi nikuja kufanya tu kazi, sawa? Kwa kama ni hilo tu niache mimi niende zangu nikalale. Nina usingizi mwenzio. Kwa heri. Asante sana cha usiku, nashukuru sana kwa kunipa ukweli. Ngoja pia na mimi niende nikalale. Usiku mwema. Yaani nashukuru sana kwa kweli, maana nilikuwa nasikia tu tetesi ambazo hazikuwa na uhakika, ila umenifumbua macho sasa. Haya, ngoja na mimi niende. Haya, poa bwana. Siku nyingine kama unahitaji vitu vyako ambavyo sio vya muhimu kama hivi, huwa unaniambia siku ambayo ni mchana bwana, mapema, sio kuniita usiku kama huu, sawa? Mimi ngoja niende zangu. Yaani cha usiku naye kujifanya anabiti. Anadhani bado siku hizi namuogopa. Nikihitaji chochote namuuliza vizuri tu. Simuogopi wala nini, ila nashukuru amenipa nilichokuwa nahitaji. Kwa hiyo ina maana mama Jeni hana uwezo wa kupata mtoto. Sijui ndo baba Jeni mwenye shida, sijui ni mama, sielewi. Kwa hiyo ndo wameamua watafute mtoto. Kwa hiyo hapa kuna kitu kimejificha. Ina maana huyu baba Jeni ana kitu amemficha mke wake, kwamba atamchukua mwanae wa kumzaa ajifanye amemtoa kwenye kituo cha watoto. Aisee, huu mpango ni mpango kabambe sana. Kwa kama ni hivyo, manake yule mtoto ataishi tu kama mtoto yatima au mtoto ambaye hana uwezo wa kulelewa na wazazi wake, kwa hiyo wao ndo watakaomlea. Ila ukweli ni kwamba ni mtoto wake wa kumzaa. Ama kweli wanaume hawa ni shida tupu. Akiamua kukufanyia mambo, yani hutakaa ujue. Aisee, Mungu tu anisaidie mimi na ndoa yangu jamani.